14 mwezi wa tatu ilikuwa ni siku kubwa sana kwa Harmonize kuhusiana tu na uzinduzi wa album yake ambayo inaitwa AfroEast, na ni tukio ambalo lilipokelewa kwa nguvu kubwa sana na watu walio mastaa na wasio mastaa. Lakini pia tuliona viongozi mbalimbali kutoka serikalini walipata nafasi kuhudhuria uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inaitwa AfroEast. Lakini pia mgeni rasmi alikuwa Jakaya Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania. Lakini mambo mengi yalifanyika pale na vilikuwa vitu vingi vya kitofauti ambavyo havikutegemewa kabisa. Ikumbuke kwamba album ya Harmonize ina nyimbo 18 na hichi ndicho ambacho alikuwa amekiahidi kwamba mziki wa Tanzania anataka aufikishe mbali, na mwisho wa siku mziki huo akauita AfroEast. Kwa hiyo nyimbo zote zinazopatikana kwenye album ya Harmonize tunaweza tukasema ule ni aina ya mziki ambao Harmonize yeye aliamua kuubatiza jina na kuuita AfroEast, na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa tuunge mkono hili jina ambalo Harmonize anataka kuupa mziki wa Bongo Flava. Back to the point, tuachane na hayo yote, lakini pia watu wengi walikuwa wanaamini Diamond Platnumz ama Wasafi ni watu ambao hawatoweza kuunga mkono ama hawatoweza kusapoti kabisa uzinduzi wa kijana wao Harmonize, na ni kweli hakuna chochote ambacho walikuwa wamekifanya. Kimya kilitawala kwenye media zao, hakuna yeyote aliyeongelea kuhusiana na uzinduzi wa album ya Harmonize. Na ikumbuke kwamba Harmonize alikuwa ni mmoja wa familia kutoka Wasafi, lakini kwa sasa yuko na familia nyingine na anafanya mambo yake mengine pia. Lakini tarehe 15 imekuwa ni siku nyingine ya ajabu sana na ya tofauti pia kwenye mitandao, na ni siku ambayo imezua taharuki kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao amefanya kitu ambacho sicho cha kawaida. Ameposti album ya Harmonize na kuomba watu wasapoti na wadownload, kwa sababu inapatikana sehemu zote ambazo zitakuwa wazi kwa ajili ya kudownload na kusikiliza album ya Harmonize na nyimbo zake 18. Ni kitu ambacho kimezua taharuki kubwa sana kwenye mitandao. Watu wamekomenti, watu wamemtukana, watu wamempongeza, kila mtu ameongea lake. Lakini watu wakataka kuona yeye Harmonize sasa analipokeaje hili na analichukuliaje kwa Diamond posti. Na kwa sasa inaaminika kwamba watu hawa kwa sasa hawana maelewano mazuri toka Harmonize alipotoka Wasafi na mpaka hivi sasa anapopambana pekee. Kwa hiyo kunaonekana kuna ushindani mkubwa na hakuna maelewano mazuri. Kwa hiyo Harmonize ameamua kujibu, Harmonize ameamua kufunguka, lakini sasa ajabu ya kitu ambacho wengi tulikuwa tunakitegemea kimekuwa tofauti. Harmonize majibu yake ameongea vitu vingine kabisa, wala hajaongelea wala kujibu au kumshukuru Diamond kile alichokifanya. Yeye alichokifanya Harmonize kwenye ukurasa wake, yeye amemposti aliyekuwa mgeni rasmi ambayo ni Mheshimiwa Jakaya, na akawa ameandika maneno mbalimbali, na maneno ambayo alikuwa ameandika kwenye picha ya Jakaya, na picha ya Jakaya ni mtu ambaye ameonyesha kuwa na tabasamu kubwa sana, anacheka. Harmonize ameandika hivi: licha ya yote yaliyotokea jana, furaha yangu ilikuwa ni kumuona mzee wangu amekaa Mlimani City mpaka saa 8:30 usiku. Da, Mungu ambariki sana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, asante sana, pamoja na viongozi wote wa serikali, naibu spika, waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe na Watanzania wote, asanteni sana. Aka hashtag AfroEast 2020 out now. Hichi ndicho Harmonize alichokijibu kwenye ukurasa wake, japo watu wengi tulitegemea na tulitaka kuona Harmonize anaweza akasema lolote kuhusiana na Diamond kuiposti albamu yake na kuwasisitiza watu waweze kuisapoti albamu hiyo, lakini Harmonize yeye amezungumza vitu vingine. Kwa kweli hili ni jambo linaonyesha ni la kitofauti na ni la ajabu sana. Kama Harmonize amevunga hivi na kama hajataka kuonyesha shobo kwa kile alichokifanya Diamond, tunahitaji kujadili mimi na wewe hapo chini. Usisite, andika comment yako, na hii tunaiita Bongo Leo.